Mheshimiwa Kalonzo, niko nyumbani hapa. Hapa primary ndo nimesoma 9 years na hawa wote ndugu zangu, dada zangu na mama zangu. Nataka niongee vitu vitatu niondoke hapa, sawa? Jambo la kwanza, Mheshimiwa Harry Kombe huwa anajigamba sana hapa, yeye ni baba wa elimu Magarini. Lakini uwerevu wake wote ni kuchukua watoto wetu kuwaweka kwa mabasi hapa barabarani na kuwapeleka Bungoma kuwaacha wakwame. Ni kweli si kweli? Lau ile milioni 50 ya CDF aliyoichukua akaipeleka Bungoma, Weru, Godoma, angeleta hapa Polytechnic, ile pesa itembee pale. Bodaboda angekula, angekula. Mama viazi angekula, angekula. Keki zingeuzwa, zingeuzwa. Bodaboda angefanya, angefanya. Ile pesa ya juu haiji na yetu anayepeana ni mtu yuno. Nikiena ujeri na dhambi mino na malafu elewane fikara nikizomba. Haya, sasa huyu Stanley Karisa Kenga nimekuja naye hapa leo. Nilikuwa na candidate wangu wa Wiper mimi. Tukafanya utafiti nikagundua Gongoni mnapenda Stanley Karisa Kenga kushinda yule mtu wangu. Na kwa sababu tuna jukumu la kutoa Kasongo Kenya, tukaamua safari ya kwanza ya kupeleka Kasongo Sugoi naanzia na Stanley Karisa Kenga. Tumeelewana hapo? Tukaafikiana, tukakubaliana na party leader wangu tuje hapa tumtafutie kura, tuhakikishe mara hii zile kura 21 walimuibia tuwashinde na 5,000, isivuje hata moja, ziwe haziibiki. Ni sawa sio? Nikimalizia, huwezi kuhubiri Injili ukiwa wewe ni mlevi. Harry Kombe anasema atatutetea sisi mashamba yetu, yeye mwenyewe ni skota. Anasema atatuletea stima, ala kwa giza. Anasema atatujengea barabara, kwake hakupitiki. Amesema tuwekea maji, hana maji ya kunwa. Nikisema ni uongo nina dhambi mimi? Kwa sababu hiyo, niseme siseme, nitoboe sitoboe, yule mzee twamshukuru kwa huduma yake ya miaka 15. Alitusomesha wengine, sasa tumekuwa viongozi wa kesho. Kama atabakia hapo, tutafika lini kesho? Ni aende Museveni atuache tuhudumie, ni sawa sio? La mwisho, tukiwa hapa tuko na Mheshimiwa Cleo Malala wa DCP, tuko na Mheshimiwa Eugene wa DAPK na hao waheshimiwa wengine. Mimi ninaombi kwao kabla kwa naombi kwenu, sawa sio? Ombi langu kwao hawa, Kasongo anatuumiza. Shule pesa imetushinda. Uhuru alitupata 22,500. Kasongo alitupata 7,000. Mzazi ambaye pesa ya fare inamshinda, pesa ya shule atatoa wapi? Wale walioajiriwa pesa kidogo anawakata housing levy. Mimi nina uhuru wa kuchagua nitakapoishi. Huwezi nikatia pesa unipeleke msituni ukanipe nyumba. Sijui kama tumeelewana hapo. Mshahara wenyewe ni mchache, unikate ushuru, unikate pesa ya nyumba. Nitakula nini mimi? Natafuta kunizika, sio? So kwa sababu tunataka kumpeleka huyu nyumbani, twaomba Cleo Malala azuie defense. Mheshimiwa Eugene ashike goalkeeper. Mithika Linturi ashike namba 7. Justin Muturi namba 11, Riggy G namba 10, namba 9 Stephen Kalonzo Musyoka. Atutoe kwa mashaka atupeleke Canaan. Ni sawa? Nataka tupelekee watu wa ODM salamu kwa ishara ya mikono, inueni mkono juu. Nimesikia watu wa ODM wanashinda wakikesha hapa leo kwa sababu imani bila matendo imekufa. Na nyinyi mmeniambia mbunge ni Stanley, nataka mthibitishe kwa ulimi. Inueni mkono juu. Mimi mkazi wa Gongoni na hapa ya kwamba ifikapo tarehe 27 nitamchagua Stanley Karisa Kenga, nimpeleke yule mzee nyumbani, tukomeshe uongozi wa ulaghai, tupate Magarini bora. Mungu nisaidie. Haswanijum.
Gongoni oye! Gongoni oye! Wacha nimtambue mama yetu hapa wasalimie, halafu tuweze kuendelea. Karibu.
Basi asante sana Mheshimiwa Stanley. Nikiwa hapa nimekuja kusimama, manake sauti zote hapa ni za wanaume, si ndio?
Na wamama ndio kusema, si ndio? Mheshimiwa party leader wetu Stephen Kalonzo Musyoka, party leader wa DAP Eugene Wamalwa, mama yetu.